Karibu sana katika zile update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Niseme shukrani sana kwa wale wote ambao mnaendelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo tumekuwa tukikufahamisha. Kubwa zaidi ni kwa siku ya leo Simba Sport Club kuondoka na ushindi wa bao 3-1 mbele ya Ruvu Shooting, lakini pia wakiondoka na pointi zao tatu kukamilisha pointi 14 wakiwa wamebakiza pointi moja kuwafikia klabu ya Yanga, na Yanga wana yapya kuyafanya. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo au kwa dakika 90 ambazo Simba wameweza kuonyesha maajabu yao katika uwanja wa CCM Kirumba, haya hapa mambo 10 ya Ally Kamwe ambayo ameweza kuyatazama katika mchezo huu wa leo. Jambo lake la kwanza likiwa ni what a match, what a win kwa Simba Sport Club. Ishu sio pointi tatu pekee, ishu kubwa ni ile performance ya kikubwa kibabe katika zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wao Simba wamefanya kazi kubwa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza ambacho kimeweza kuwapa matokeo mazuri na faraja kabla ya kurejea katika kipindi cha pili. Pointi yake ya pili ikiwa ni jambo lake la pili ni wapi Pablo alifanikiwa kipindi cha kwanza. Kuna mambo mawili. Kwanza ni kwenye uchaguzi wa kikosi, 90% ya nyota walioanza wana muda mrefu kikosini, hakuna changamoto ya muunganiko kati yao katika kikosi ambacho waliweza kukichagua Pablo kuweza kuanza kwa siku ya leo, ambapo kimeweza kuleta matokeo mazuri ndani ya dakika 45, akiwa anamaanisha ule muunganiko kutokana na uzoefu wa wachezaji katika kikosi kile kimeweza kuleta matokeo mazuri katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo. Lakini jambo lake la tatu kwa mtu mkubwa Ally Kamwe ameweza kusema pili ni kwenye uchaguzi wa system nzuri kulingana na wachezaji aliokuwa nao. Simba leo walikuja na 4-1-2-1-2 wakianza kukaba kwenye mstari wa juu, high line pressing ambayo iliweza kuwasaidia kupata matokeo mazuri ambayo wameweza kuyafanya katika dakika za kwanza kabisa au katika dakika za kipindi cha kwanza ambacho ni dakika 45, ambapo waliweza kutoka na ushindi mzuri ambao uliweza kuwapa faraja ili kuja kucheza katika dakika zilizosalia. Lakini jambo la nne ni system hii ikawapa Simba balance nzuri katikati ya kiwanja, Mkude akacheza kama holding wa chini, Mzamiru na Hassan Dilunga wakitembea kushoto na kulia mwa umbo la Diamond, huku Bernard Morrison akicheza kama kiungo mshambuliaji nyuma ya Meddie Kagere pamoja na Kibu Dennis. Timu ikafunguka na kuonyesha ukubwa wao ni upi ndani ya klabu ya Simba. Pointi ya tano ikiwa Simba walianza mechi na kasi ya juu, pressing yao iliwanyima uhuru viungo wa Ruvu Shooting na kufanya makosa mengi yaliyompa uhuru Bernard Morrison kuokota mipira mingi akiwa mbele ya mstari wa ulinzi wa Ruvu Shooting, na ndipo ambapo Ruvu Shooting waliweza kupoteza katika mchezo huo. Pointi yake ya sita ikiwa kipindi cha pili Simba ikaathirika na kasi kubwa kipindi cha kwanza, miili ikapoa, wakawapa Ruvu Shooting nafasi ya kutulia na kuanzisha mashambulizi ambayo ikawaletea ushindi wa bao 1 mbele ya mchezo huo. Lakini Bernard Morrison, moja ya mechi bora sana kuwahi kucheza akiwa Tanzania, what a player, kiasi au kasi, akili, pasi nzuri kwenye maeneo mazuri ni miongoni mwa silaha zilizowatesa sana leo Ruvu Shooting katika mchezo huu wa leo. Alionekana katika mchezo ambao ulikuwa ni mchezo mzuri kwa Bernard Morrison na kile ambacho ameweza kukifanya akiwa ameongeza kasi zaidi, akiwa ametuliza akili na pasi ambazo amekuwa akizitoa. Tunaweza kusema haya ni matokeo mazuri ya Pablo, ambapo alikuja na system ya pasi kwa pasi kwa kila mchezaji. Kama uliweza kutazama mchezo waliocheza kirafiki na Cambiaso, alikuwa akihimiza sana pasi na kuweza kutafuta utulivu na akili katika kupeana pasi hizo. Kwa hiyo leo Bernard Morrison ametumia mbinu hiyo, na kwa siku ya leo Ally Kamwe ameweza kusema Morrison katika mechi ambazo amewahi kuzicheza Tanzania ya leo ni mechi ambayo alikuwa bora zaidi. Lakini katika jambo la nane ni yule keeper of Shooting Makaka. Dunia itabaki kuamini kwenye ubora wa kipa wa clean sheet, lakini kwangu nitaendelea kuamini kwenye saves, what a performance. Ubora wa mikono yake ndio umewastiri Ruvu Shooting na aibu pale Kirumba. Ameonekana pia ni kipa ambaye kwa siku ya leo aliweza kutuliza mikono yake kwa ajili ya kupokea kile ambacho Simba alikuwa kikitaka kikitamani kuwafanyia Ruvu Shooting, lakini akaweza kukipangua. Jambo la tisa ni Shabalala Kapombe walifiti vyema kwenye system ya Pablo, walisogea haraka kwenye maeneo ya pembeni na kuikumbusha Tanzania ubora uliokuwa ndani ya miguu yao ambayo wameweza kufanya vizuri zaidi. Lakini Lakini jambo la 10 ni bao zuri la Kibu Dennis, lakini bado anapambana na kupandisha confidence yake. Well done Mkude, yule beki wa kulia wa Ruvu Shooting Chilambo anajua sana, lakini Meddie Kagere ni mmoja tu na hakuna mwingine ambaye tunaweza kusema ni man of the match katika mchezo huu wa leo, ambapo ameweza kusababisha Simba Sport Club kuweza kuibuka na ushindi ambao umeweza kuleta matokeo mazuri na kuwafanya Simba waendelee kujivunia na kuweza kutamba katika mitaa yao yote. Lakini dakika 17 Meddie Kagere aliweza kupachika bao la kwanza, dakika 36 akapachika bao la pili. Dakika ya 44 Kibu Dennis akapachika bao la tatu, na hapo ndipo ambapo waliweza kwenda katika tunasema kipengele cha kwanza cha mpira kiliweza kutamatika kwa hapo, na huku Simba sasa wakiwa na pointi zao 14 kileleni, huku Yanga nao wakiwa katika nafasi ya kwanza na pointi zao 15. Lakini walio wengi wanasema mmeuona mpira wa Real Madrid wa Bongo, yaani Simba Sport Club leo wameweka haswa. Msimamo unaendelea kusomeka kwamba Simba wana mengi ya kujivunia katika mchezo huu wa leo, na wengi wakiwa wanamsifia Pablo kutokana na kile ambacho aliweza kuwafundisha Simba na kukihimiza mara kwa mara. Yalikuwa ni mambo 10 ya Ally Kamwe ambayo ameweza kutufahamisha katika mchezo huu wa leo, ambapo Simba wameweza kuibuka na alama zao 3 katika uwanja wa Karume, lakini pia akiendelea kumtazamia Masau Bwire huku akiuliza radio call zinasemaje katika uwanja huo, na huku Simba wakiendelea kuonekana kuwa ni vinara. Unaweza kutuambia man of the match katika mchezo huu wa leo ni nani kwa upande wako? Kwa upande wangu naweza kusema ni Meddie Kagere. Pamoja na yote hayo, endelea kututazama, lakini usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia unaweza kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Leo Simba wana mengi ya kujivunia, na natumai mashabiki mbalimbali wa Simba sasa hivi wanashushia na Pepsi kutazamia kile ambacho Simba wamekifanya kwa siku ya leo na ambacho wataendelea kukifanya kwa ajili ya kuweka kile ambacho wamekuwa kikitazamia kwa muda mrefu. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.